بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya mukhtasar au talkhis, katika darsa ya talkhis sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam للشيخ الألباني رحمه الله تعالى، tulifikia موضوع الصلاة في السفينة والطائرة، kusali juu ya jahazi na ndege. Na tulifikia katika aqwal za maimamu wawili wa asri hii, tukataja kauli Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala na kauli Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, na tukasema kuwa tumewacha sehemu katika maneno ya Ibn Uthaymeen ambayo leo biidhnillah ta'ala tutayamalizia, kisha tuingie katika mada inayofuata. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، الشيخ ابن عثيمين akiwa azungumzia ahkam zinazofungamana na swala juu ya ndege, asema: hukmu as-sala فيما إذا تغير اتجاه الطائرة أن يستدير المصلي في أثناء صلاته إلى الاتجاه الصحيح. حكم ya sala ikiwa ndege itageuka ikawa kile qibla kitakuwa ni tofauti na vile alivyoanza. Katika hali kama hii mwenye kusali atazunguka, na hii tumetaja ni ikiwa kuna nafasi katika ile ndege ya kuweza kuswali kwa kusimama. Kwa hivyo atazunguka mwenye kuswali katika swala yake kuelekea katika mwelekeo wa sawa wa qibla, kama qala dhalika ahlul ilmi fi safinati fi al-bahr, kama walivyosema wanaovyuoni walipokuwa wazungumzia mwenye kuswali katika chombo cha baharini, annahu idha taghayyara ittijahuha fa innahu yattajihu ila alqibla, ikiwa ule mwelekeo wa kile chombo cha baharini utageuka, basi na yeye ataelekea qibla. Walau adda dhalika ila alistidarati iddat marrat, hata kama hilo litapelekea yeye kuzunguka mara kadhaa, tuseme amezunguka kisha ikazunguka tena, yatazunguka tena, wahakadha, maadamu yajua qibla kiko wapi. Na hapa mara nyingi huwa kuna vile vifaa ambavyo humuonyesha mtu qibla ni wapi, atageuka. Walwajib ala qaidi at-ta'ira, ni wajib kwa rubani wa ndege. طيب، قال الواجب على قائد الطائرة إذا تغير اتجاه الطائرة أن يقول للناس قد تغير الاتجاه فانحرفوا إلى الاتجاه الصحيح. Na wajib wa rubani wa ndege ikiwa ni Muislamu bila shaka, anasiyekuwa ndege zisizokuwa za Kiislamu hata washughuliki na sala ya wale walioko ndani yake, wala hawana ihtimamu. Hata masala ya ihram pia hawawajulishi watu kuwa wamefika moja. Kwa hivyo ukiwa wapanda ndege ambayo si ya Kiislamu, uliza ni muda gani nikipanda ndege huwa nitakuwa nishafika katika nini, karibu na miqat. Usipouliza utapita ile miqat bila wewe kujijua. Kwa hiyo huwa kuna kipindi maalum wawatajia baada ya muda fulani umekaribia kufika katika miqat, kwa hivyo utahirimia kabla. Sababu zile ndege ambazo si Waislamu wenyewe hawajui wala hawana ihtimam na jambo hilo. Lakini ikiwa ndege ni Waislamu, ni juu ya rubani. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kuwajulisha wale wanaoswali pale ndani ikiwa kuna musalla kuwa mwelekeo wa qibla sasa umebadilika, awe atawaongoza katika hilo. Hadha fi salati al-fariidha, na hii ni katika swala ya faradhi. Amma an-nafila fi safar ala rahilati ainama tawajjahat bihi, ama swala ya sunna ataswali kule alikoelekea, na hii tumeizungumzia. Ikiwa mtu yuko juu ya kipando akaswali swala ya sunna, si wajibu kwake yeye kuelekea qibla. Hapa tukizungumzia tuzungumzia hukumu ya swala ya faradhi. وقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى أيضا في الشرح الممتع، قال في الطائرة إذا كان السفر طويلا وحان وقت الصلاة، ikiwa yuko katika safari juu ya ndege na safari imekuwa ndefu na umeingia wakati wa sala, walaysa fi at-ta'irati makanun mukhassasun lis-salah, na ikawa katika ndege hakuna mahali pametengwa kwa ajili ya nini, ya sala, fa innahu yusalli fi makanihi qa'iman, atasali katika ile sehemu ile ambayo ameketi pale kwa kusimama, biduni i'timad idha sarat at-ta'ira mustawiya, bila ya kutegemea ikiwa ndege sasa imetulizana juu ya hewa. Walaysa fiha ihtizaz, na ikiwa hakuna mtikiso katika ile ndege. Wa illa fayatamassaku bilkursi alladhi amamahu, la si hivyo haiwezekani, atashikilia kile kiti ambacho kiko mbele yake, atasimama, sababu ile qiyam ni wajib juu yake. Kwa hivyo atasimama, lakin yumi birruku'i qadra ma yumkin, katika rukuu atainama kwa kadri ya vile atakavyoweza. Qala wadh-dhahiru annahu la yastati'u as-sujuda hasaba at-ta'irat allati na'rif, na dhahir ni kuwa hawezi kusujudu kulingana na ndege tunavyozijua, isipokuwa labda akiwa yuko ile first class kule na tena awe mbele kabisa, labda pengine kutakuwa na nafasi aweze kufanya nini, kusujudu. Lakini katika hali kama hii atakuwa hawezi kusujudu, haswa ikiwa vile viti viko karibu. Fanaqulu ijlis ala alkursi, sema tutamwambia akae kwenye kiti wakati wa nini, wa sujud. Thumma aumi imaan bisujud, kisha utaishiria kwa kichwa kana kwamba umesujudu ukiwa katika kiti umekaa. Kwa hivyo sehemu ya kusimama utasimama kama kawaida. Rukuu utarukuu ukiwa umesimama kwa kadri ya vile utakavyoweza kufika. Kisha itidal kama kawaida. Kisha sujud utakaa chini kwenye kile kiti, ukishakaa utainama kana kwamba umesujudu kama anavyoswali mtu juu ya kiti, na swala yako yote utaiswali kwa namna hiyo. Hii ni ikiwa ndege haina mahala maalum pa kuswali. ثم قال الشيخ الألباني رحمه الله تعالى: ويجوز أن يعتمد في قيامه على عمود أو عصا لكبر سنه أو ضعف بدنه. يجوز kutegemea katika kusimama kwake imma kwa nguzo au kutegemea bakora ikiwa ni mtu mzima au ana udhaifu katika mwili wake kusimama. Na haya masala ambayo tunayazungumzia, na kama tunavyokumbushana kila siku, kwa lau kama Waislamu watayafahamu vitapungua hivi viti ndani ya misikiti. Sababu wengi katika watu waswali kwa kukaa wakati ambapo sheria haijamruhusu kuswali kwa kukaa. Pengine labda sujud ndiyo hawezi ama rukuu ndiyo hawezi, lakini kusimama yuwaweza, kwa dalili ya kuwa alitembea mpaka msikitini, akaja akiwa amesimama, kisha ndio akaja akakaa kwenye kiti.
Sasa mtu kama huyu swala yake hukumu yake ni batila. Swala yake ni batila maadamu yaweza kusimama, hawezi kusujudu, bado kusimama kwake ni wajibu, hakujaanguka kule kusimama. Na hili ni swala ambalo kila siku katika hizi siku zilizopita tunapozungumzia hii maudhu twalikariri na kulikariri ili lifahamike na Waislamu wengi ambao twaswali juu ya viti na swala zetu hazisihi, waliyadhu billah. Swala zetu nyingi tuswali juu. Sababu yule anayeswali juu ya kiti, je, yuwaweza kuchukua bakora akasimama ama hawezi? Billah alaikum, hebu tuzungumze ukweli katika swala hili. Wale wanaokuja msikitini kisha wakakaa juu ya kiti, yani wacha bakora, hata hivi hivi wengine waweza kusimama bila ya bakora. Sababu utamwona mtu yuaje msikitini akushika bakora, yatembea mashallah kawaida. Akifika msikitini ana kiti chake maalum, na kuna misikiti mingine wameweka viti nyuma kabisa kule, hata viko kwenye safu. Utaona wamepangana wale wazee wamekaa pale, wote wankuja si juu ya machera, wote wamekuja kwa kutembea mpaka akafika pale wakakaa kwenye vile viti. Hawa wote ikiwa waweza kusimama katika ile swala bila ya mashaka na wakaswali kwa kukaa, swala zao hukumu yake itakuwa nini? Ni batila. Ikiwa iwaweza mtu kusujudu, iwaweza kusujudu kama kawaida, lakini hawezi kusimama kwa mfano, sujudu bado haijaanguka kwake yeye. Kwa hivyo ataswali kwa kukaa juu ya kiti kwa mfano, ikifika kwa sujud atashuka chini apomoke asujudu. Ikiwa hatofanya hivyo pia sala yake itakuwa ni batila, kwa sababu sujud ni rukn min arkani as-sala, kama vile qiyam ni rukn min arkani as-sala. Ikiwa iwaweza kurukuu hawezi kusujudu, kusimama na kurukuu iwaweza, kitakachoanguka kwake yeye ni sujud peke yake, wala sio qiyam na rukuu. Kwa hivyo asiposimama na kurukuu kama kawaida na kusimama i'tidal kama kawaida, sala yake pia itakuwa nini? Ni batila. Ili laeleweka. Alhamdulillah. Tayib. يجوز للمصلي أن يتخذ عودا أو عصا يعتمد عليهما لتعب أو مرض أو كبر سن. يجوز kwa mwenye kuswali kuchukua gongo au bakora ili kuzitegemea kwa uchovu au kwa maradhi au kwa umri. Mtu mzima hawezi kuswali kwa kusimama isipokuwa kwa kushika bakora. Katika hali kama hii sheria haijakupa ruhusa ya kukaa, utashika bakora usimame katika swala yako. طيب. وقد قال الله سبحانه وتعالى فاتقوا الله ما استطعتم. وعن أم قيس بنت محصن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أسن وحمل اللحم اتخذ عمودا في مصلاه يعتمد عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم alipokuwa mtu mzima, umri wake alipokuwa mtu mzima, akawa mwili wake umekuwa mkubwa, yani akawa mzito kiasi, akachukua na kutengeza kile ambacho alikuwa akikitegemea nyumbani kwake pale pale ambapo alikuwa akiswali, akaweka mfano wa kizuizi, yani cha kumsaidia yeye kuswali, ikawa yushikilia akisimama akiswali, ikiwa atachoka ama nini ushikilia ile na kuendelea na swala yake alayhi salatu wassalam. Lau kama ingelikuwa yajuzu kwa mfano moja kwa moja tu, hakuna haja ya Mtume sallama kuchukua chombo kama hiki ambacho kitamsaidia kwa yeye kusimama moja kwa moja, angelikuwa ameswali kwa kukaa. Na sote tufahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa huruma kwa umma wake. Bila shaka katika jambo lolote sheria inalolileta baina ya mambo mawili, maadamu sikosa, atachukua lile ambalo ni sahali zaidi alayhi salatu wassalam. Qala Sharafu al-Haqi al-Azim Abadi rahimahullah, صاحب عون المعبود، Asema fihi jawaz al-i'timad ala al-amud wal-'asa wa nahwihima. Hapa katika hii hadithi kuna dalili ya kuwa yajuzu kutegemea ima nguzo au kutegemea bakora na mfano wake wakati mtu anaposwali. Lakin alqaid bil'udhr almadhkur wa huwa alkibar taratu al-lahm, lakini kwa qaid kuwa lazima awe ana udhuru katika hilo, yani la kutegemea ile bakora au mfano wake, imma utu uzima au ni mzito. Wayulhaqu bihima ad-dha'f wal-marad wa nahwihima, na pia yaongezeka na kufuata hukumu hiyo ikiwa mtu ni dhaifu ama ana maradhi na mfano wa udhuru kama huu. Qala al-allama ash-Shawkani fi an-Nail, kisha akanukuu maneno al-Imam ash-Shawkani rahimahullah katika Nail al-Awtar, asema waqad dhakara jama'atun min al-ulama أن من احتاج في قيامه إلى أن يتكئ على عصا أو على عكاز أن يستند إلى أو يستند إلى حائط أو يميل على أحد جانبيه جاز له ذلك. الإمام الشوكاني يسمى ومتاجا wanawavyuoni au jamaa katika wanawavyuoni kuwa anayehitaji katika kusimama kwake kwenye swala kutegemea fimbo au gongo lile ya kulitegemea au kutegemea ukuta, akawa ataswali karibu na ukuta, au kumili katika ubavu mmoja, yani awe atasimama amemili katika ubavu mmoja, basi yote haya yajuzu kwake yeye kutegemea au kufanya haya tuliyotaja. وجزم جماعة من أصحاب الشافعي باللزوم وعدم جواز القعود مع إمكان القيام مع الاعتماد. Na wakakata kikundi kikubwa katika wafuasi wa Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi kuwa ni lazima, ikiwa hawezi kusimama isipokuwa kwa kuchukua bakora, ni lazima achukue bakora, hajapewa ruhusa kufanya nini ya kukaa. Ili lieleweke, muhimu sana na likariri sana, kwa sababu wallahi ya ikhwa, ukiangalia swala za watu wengi, na wewe chunguza, watu wengi sana twaziharibu swala zetu katika masala haya. Kwa hiyo tukumbushane sana, tukumbushane sana na tuelimishane katika hili. Asema Shafi'ia wao katika Shafi'ia wasema kuwa haijuzu kukaa, haijuzu kukaa maadamu waweza kusimama ukitegemea. Maadamu ukitegemea waweza kusimama, basi haijuzu kukaa chini. Kwa hiyo ikiwa kushika bakora ya kusaidia wewe kusimama katika sala, kisha ukaiwacha bakora ukakaa, tuchukue hukumu ya Shafi'ia hawa waliosema kwa kauli hii, itakuwa hukumu ya swala nini? Naam, batila. Itakuwa hukumu ya sala ni batila. Kwa hivyo itawajibika kwake yeye kushika lile gongo ili asimame kuitekeleza swala yake. Qala wa minhum almutawalli wal adhra'i wakadha qala billuzumi Ibn Qudama al-Hanbali katika al-Mughni. Ibn Qudama rahmatullahi alayhi amekwenda kwa kauli na nimenukuu hapa chini. وقال العلامة ابن عثيمين رحمه الله والذي يعتمد كالشخص الضعيف الذي ليس عنده قوة فلا يستطيع أن يقف إلا معتمدا على عصا أو معتمدا على جدار أو عمود أو إنسان يصلي قائما ولو معتمدا. Ibn Uthaymeen asema yule anayetegemea ni kama mtu dhaifu, hana nguvu, hawezi kusimama isipokuwa kwa kutegemea fimbo ama bakora ile, au kutegemea ukuta au nguzo, au hata kumtegemea mtu. Bali Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi katika al-Majmu' akataja pia hata ikiwezekana kumlipa mtu awe atamtegemea katika kuswali ile swala yake kwa kusimama, itambidi amlipe yule mtu. Yani kipelekea kuwa lazima apate mtu amlipe, basi Imam an-Nawawi ni Shafi'i, hiyo Ni kauli katika ulama wa Shafi'iyya. Hanikibidi kuwa mtu awe pale karibu na wewe, awe yeye ndio utamtegemea pale. Asema nawe hata ikipelekea kuwa umwekee mali utakayompa ili asimame karibu na wewe, basi itakubidi umpe ili umtegemee, usimame katika swala yako. Kwa hivyo yusalli qa'iman walau mu'tamidan, hata kama atategemea ataswali akiwa amesimama. وقال ابن قدامة رحمه الله: وإن قدر على القيام بأن يتكئ على عصا أو يستند إلى حائط أو يعتمد على أحد جانبيه لزمه، لأنه قادر على القيام من غير ضرر فلزمه كما لو قدر بغير هذه الأشياء. Hii kama kauli tulizotangulia kuzitaja kuwa ikiwa aweza kusimama kwa kutegemea, imma kutegemea ukuta au kutegemea ubavu wake au kutegemea fimbo ile au bakora. Kwa hivyo yuwaweza kusimama kwa kutegemea bila ya kudhurika, basi itamlazimu asimame kwa kutegemea kana kwamba ni mwenye kuweza kusimama bila hivi vitu. Kama vile yule anayeweza kusimama bila hivi vitu ni wajibu kusimama, basi na yeye pia kwake ni wajibu kusimama. Limeeleweka ile? Tayeb, nafikiri nikisimamia hapo inshallah nitatosheleza na itakuwa ndio tumemalizana na masala haya, walillahi alhamdu wal minna. Biidhnillah ta'ala tukija tutazungumzia aljam'u baina alqu'ud waljulus fi salati al-layl, kukusanya baina ya kusimama au kusimama na kukaa katika swala ya usiku. Hiyo biidhnillah ta'ala tutakuja kuizungumzia katika darsa itakayokuja. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kabla ya kuondoka, nafikiri nawakumbusha kuwa kuanzia kesho insha Allah taala tutafunga darsa mpaka siku ya Jumatatu insha Allah. Kuanzia kesho tutafunga darasa insha Allah mpaka siku ya Jumatatu. Salatul Fajr kesho baada salatul Fajr darsa itakuwepo. Ile darsa ya kawaida baada salatul Fajr itakuwepo. Na wale ikhwa ambao tuna darsa asubuhi insha Allah tutakuwa pamoja katika nahwu na pengine katika sira al-Urjuzatul Mi'iyya tutasoma insha Allah vitabu viwili au vitatu. Kisha baada ya hapo tutaachana insha Allah, Allah akituweka hai mpaka siku ya Jumatatu insha Allah. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili watu watapumzika. Jumatatu insha Allah taala tutarudi katika darasa kama kawaida. Kwa hivyo Jumamosi nzima, ingawa nitasikia dhiki kuswali hapa kisha bila darasa, lakini wacha tu, kwa sababu wanafunzi waenda labda Eid watakupumzika na familia zao. Kwa hivyo Jumamosi na Jumapili tutakuwa tuna darasa biidhnillah. Ama kule Masjid Aisha sijui wao mpanga vipi, wakikubali tusomeshe kule hakuna shida, maana kule si ni alfajiri, alfajiri haidhuru. Hizi za mchana ndio nitawasikiliza inshallah. Wale ambao waje Masjid Aisha baada alfajr siku ya Jumamosi Jumapili tutawauliza wao, wakisema tuje tutakuja inshallah biidhnillah, sababu haidhuru ule wakati wa alfajiri. Nafikiri hakuna mtu yuko na shughuli yoyote. Baada salatu alfajr tasoma nusu saa, kisha watu wafumkane waende zao. Sioni haja ya kuacha darasa siku ya Jumamosi Jumapili baada alfajr. Kwa hivyo inshallah taala tutapumzika. Jumatatu Allah akitupa uhai na uzima inshallah, wala haula lana wala quwwata illa bih, tutakutana katika darsa ya dhuhri hapa biidhnillah taala. Yani kuanzia alfajiri itakuwa darsa zishaanza kama kawaida. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.